Will be interesting to watch now. Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya has accused Deputy President Rigathi Gachagua of inciting the youth against President Ruto and chant the famous Ruto must go slogan. The CS said that Gachagua was behind the chants that has seen a number of youth arrested and detained by the state. Mvurya said that Gachagua began the must go chants after his impeachment.
Ruto must go. Wewe jiulize, hiyo historia ya kufika hapo ilianza vipi? Kwa sababu yule ambaye anaongoza hiyo alipatiwa nafasi awe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, nafasi safi, nafasi ambayo hapo awali ilikuwa ya kura hakupata, lakini rais akamtunuku hiyo nafasi awe naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Badala ya kusaidia rais, yeye anaenda kando kando, fitina, ili rais asiweze kufaulu. Yeye alikuwa impeached. Sasa amefika kiwango ya kukufundisha wewe kusema rais aende. Sasa rais aende wapi? Wakati alikuwa yuko pale na security ya kutosha na nguvu ya kutosha, mbona hakukufundisha hiyo lugha ya Ruto must go?
Now, it's a boost for Kenyans in